Rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu ala habibika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudak. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala: wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunarudi kumwangalia Yusuf wa huwa fi ghayabati aljub, Yusuf akiwa yuko ndani ya kisima. Ndugu zake wamemtupa kwenye kisima kile, wamemwacha peke yake, na wao baadaye dhabahu shatan wa khalatu ba'dha damihi biqamisi Yusuf, walichinja mbuzi alafu kisha wakachukua ile damu ya yule mbuzi wakaipaka damu ile kanzu ya Yusuf alayhi salam. Baadaye wanasubiri muda wao wanaokusudia warudi kwa baba yao. Yusuf alayhi salam yuko ndani ya kisima. Arkha al-laylu sudulahu wa gharat nujumahu, usiku umeingia, giza limetanda kila mahali. Yusuf alayhi salam fi dhulumati al-bi'r, laysa ma'ahu anisun illa Allah, yuko peke yake Yusuf alayhi salam kwenye kisima kile, hana mwenziwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man yarani wala arahu unzur bi'aini ridha lihali. Yusuf alayhi salam hana wa kumwelekea anayemtegemea illa Allah subhanahu wa ta'ala. Amebaki peke yake ndani ya kisima kile. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea bishara Yusuf alayhi salam. Bishara hii tamanahu subhanahu, anamtuliza Yusuf, anampa moyo asihuzunike, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye. Allah anatuambia wa auhaina ilayhi, tulimletea wahi Yusuf, tulimweleza Yusuf akiwa ndani ya kisima, latunabbiannahum biamrihim hadha, wallahi utakuja wapa habari hili walilokufanyia wewe. Wahum la yash'urun, na wakiwa wakati huo wao hawatambui, hawana habari. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anampa bishara Yusuf, anamtuliza wasiwasi, asiwe na hofu. Maana yake anamwambia la budda min an tanjua min hadhihi alwarta, Yusuf, wewe utatoka kwenye hii shida, utatoka kwenye kisima hiki. Wala budda min an takbur, na wewe utaishi, utakuwa mtu mkubwa, mambo yako yatakuwa mazuri, wewe utakuja kuwa mfalme mwenye mamlaka makubwa. Qad yuqabilunaka wa hum fi amassi alhajati ilayk, na hawa ndugu zako watakuja kwako wakiwa na shida kwelikweli, wanakuhitaji wewe. Wala ya'rifunaka annaka Yusuf, na wakati huo wao hawatajua kabisa wala kutambua kwamba wewe ndiye Yusuf. Waqad tufaji'uhum bifi'latihim ash-shani'a, na wewe utawajulisha walilolifanya, ubaya waliokufanyia, kukutupa ndani ya kisima hiki. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni bishara alimpa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Katika hadithu al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid, mja wangu wewe wataka Jambo lako liwe na mimi nina langu nataka liwe, lakini haliwezi kuwa ile lililolipanga mimi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yusuf ametueleza akatuambia, wallahu ghalibun ala amrihi, Mwenyezi Mungu jambo lake ndilo litakalokuwa, Mwenyezi Mungu ndiye mshindi. Wamepanga ndugu zake Yusuf hawezi kuwa mfalme, hawawezi kumsujudia Yusuf, lakini Mwenyezi Mungu alipanga ataishi, atatoka kwenye kisima na atakuja kuwa mfalme, na watakuja kwake wanyonge, na watasaidiwa na Yusuf wakiwa hawajui, na mwisho watamsujudia Yusuf. Baada ya muda waliopanga, Allah anatuambia wajau abahum ishaan yabkun. Ikhwatu Yusuf wamekuja kwa baba yao, wamerudi kwa Yaqub alayhi salam, lakini Allah anasema sio muda wao kawaida wanarudi nyumbani, wamebadilisha masaa yao. Jau abahum ishaan ay laylan, wamerudi usiku. Yabkun, wanaingia nyumbani mwa baba yao. Yatabakuna, wanajiliza. Wao wanalia, lakini ukweli wanajiliza. Yabkun. Baadhi ya ulama wanasema albukau silahun min aslihati alkadhib, kilio ni moja katika silaha huitumia mtu mwongo, ni moja katika mbinu hujitetea mtu mrongo kwa kumwaga machozi. Walidhalika yaqulu ahadu alhukama ya ayuha alqudatu la tusaddiqu muttahaman annahu bari'un idha badaa yabki. Bwana mmoja anasema, enyi makadhi, yani hukama qudat, enyi mahakimu, msimkubali mtuhumiwa kwamba hana kosa, idha badaa yabki, kwa sababu analia. Ameulizwa swali anameangua kilio, akiulizwa swali analia, basi wewe ukaona huyu ni mkweli. Asema msiwaamini, inna ikhwata Yusufa jau abahum ishaan yabkun. Hivyo ndivyo walivyofanya ndugu zake Yusuf, walimtupa kwenye kisima ndugu yao, kisha wamekuja wanalia kwa baba yao Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikuja usiku. Kwa nini warudi kwa baba yao usiku? Qala ahlu al-maani lianna al-layla astaru lihalihim. Baadhi ya ulama wa tafsiri wanasema walingojea limeingia giza vizuri, kwa sababu ule usiku astaru lihalihim, watakuwa wamefichika mambo yao. Astaru limalamihi wujuhihim, itakuwa nyuso zao hazionekani. Liannahum istana'u albukaa tamwihan ala abihim lialla yadhunna annahum ightalu Yusuf. Sababu ya kuja usiku wakati wa giza, wao wamejipanga kulia urongo, kujifanyisha wanalia. Sasa itakana iwe hauonekani ule uso. Ikiwa watakuja peupe, baba yao watajua hawa wanajiliza, lakini giza, baba yao haoni nyuso zao, ndio sababu ikawafanya warudi kwa baba yao usiku. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran anasema ruwiya anna Yaquba alayhi salam sami'a siyahahum wa awilahum fakharaj. Yaqub alisikia kelele na vilio, alishtuka sana akatoka. Qala ma lakum ya baniya hal asabakum fi ghanamikum shay, wanangu mna nini? Mifugo yenu imepatikana na nini? Qalu la. Fama asabakum wa aina Yusuf? Akauliza amepatwa na nini sasa Yusuf, mbona simuoni? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Qalu ya abana, wanasema baba yetu, msiba tulionao ni mkubwa sana, tunashindwa hata namna ya kukueleza. Illa dhahabna nastabiq, hakika sisi Wanaweka taukid kumhakikishia baba yao si urongo. Tulipokwenda kule basi kuwa tunashindana mbio na michezo yetu tuliyozoea. Fatarakna Yusufa inda mata'ina, Yusuf tumemwacha kwenye mizigo yetu pale, nguo zetu. Faakalahu dhi'bu, ameliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, na tunajua wewe hutatuamini hata tukasema ukweli. Yani dalili ya kwamba ni warongo, wanaambia baba yao wewe hutatuamini. Ulama wanasema jawabu hili wanalolitoa kwa baba yao, kaanna Yaquba alqa ala alsinatihim hujjatan yahtajuna biha, kama kwamba Yaquba aliwarahisishia wakati watamtupa Yusuf kwenye kisima, wana jawabu zuri. Baba yao aliwaambia hofu yake asijakaliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo Yaquba anajua huku tulikokuja shari iliyoko huku ni mbwa mwitu, ikawa rahisi kwao, akamwambia baba yetu akalahu dhibu, Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Katika riwaya za baadhi ya ulama wanasema wale vijana baada walipozungumza hivyo, baba yao akauliza swali, fa aina qamisuhu, sasa kanzu yake iko wapi Yusuf? Wakatoa kanzu ya Yusuf mulattakh biddam, kanzu ina damu kweli, lakini kanzu nzima. Yaqub alayhi salam kharra maghshiyan alayhi. Baadhi ya kauli za ulama, Yaqub alianguka akazimia kwa ule mshtuko kwamba mtoto wake wanavyodai kweli ameliwa na mbwa mwitu. Kisha baadaye mkubwa wao yule Rubil akawageukia wenzake akawaambia, wailun lana min dayanin yaumiddin dayana akhana wa qatalna abana. Sema sasa hapa sisi ni watu wabaya sana, itakuwaje hukumu yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hisab? Ndugu yetu Yusuf tumemtupa kwenye kisima, baba yetu tumemuua huyu, tumemuua baba yetu, ndugu yetu Yusuf hatuko naye. Yaqub alayhi salam alipopata fahamu akamwita Rubil, ya Rubil, alam atamilka ala Yusuf, imekuwaje mimi nimekuamini utamlinda Yusuf? Alam ahadi ilaika ahadan, umenikubalia ahadi kwamba Yusuf hatadhurika. Fa aina alwuhud wa aina almawathiq, ahadi zenu ziko wapi? Mwanangu Yusuf yuko wapi? Rubil akamwambia baba yetu, uhakika ameliwa na mbwa mwitu Yusuf. Akamwambia lete kanzu niione. Yaqub akaiangalia ile kanzu makini, akaigeuza kila upande, akamwambia ayu dhi'bin hadha, ni mbwa mwitu gani huyu alimla Yusuf? Naweza kumuona wapi? Ma ahlama hadha dhi'ba, mbwa mwitu gani huyu aliye na huruma na busara na mpangilio wa namna hii? Akala ibni wa taraka alqamisahu kama huwa, amemla mwanangu Yusuf, amemmaliza hata mfupa hamna, lakini kanzu yake nzima, lam yumazziq qamisahu. Yaqub alayhi salam akamwambia inna dama damu muzawwar, awambia hapa mnayoyasema hayaingia akilini, hii damu ni ya uongo. Damun muzawwarun, hii ni damu si ya Yusuf alayhi salam. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha alipotwambia wajau ala qamisihi bidami alkadhib, wamekuja na kanzu ya Yusuf na damu walioipaka pale uongo, damu ya mbuzi si ya dhiib. Yaqub alayhi salam, Imam al-Qurtubi anasema aliwahi Yaqub siku moja ndoto aliiona usingizini, kaannahu ala dhirwati jabal wa kaanna Yusufa fi batni alwadi wa kaanna ashratan min aldhi'abi qad ihtawashathu turidu aklahu. Kuna ndoto ilimjia Yaqub kabla tukio hili, alijikuta yeye yuko juu ya jabali Na Yusuf yuko chini na anaona mbwa mwitu 10 wamemzunguka, wanataka kumla Yusuf alayhi salam. Fajaa rajulun fadaraa anhu, ghafla akatokezea bwana mmoja akamwokoa Yusuf, wale mbwa mwitu wakenda zao. Thumma inshaqqat al-ardu fatawara Yusufu fiha thalathata ayyam, kisha baadaye ardhi ilipasuka, Yusuf akazama ndani ya ardhi akapotea siku 3 haonekani. Yaqub alayhi salam baada kuiangalia ile kanzu na maneno waliokuja nayo, akakumbuka ile ndoto yake, akaanza kuleta tabiri ya ile ndoto. Asharatu dhiab ikhwatuhu, wale mbwa mwitu 10 niliowaona ni hawa, na yule bwana aliyekuja kumwokoa akhuhu al-akbar ni yule ndugu yake mkubwa, alipowaambia la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljub, ikawa hata uwawa. Alafu ardhi imepasuka, kazama ndani siku 3. Maqamuhu fil jub ni zile siku alizokaa Yusuf ndani ya kisima. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam alielewa ile ndoto iliyoona ndio haya, akamwambia wanawe, hakuna mbwa mwitu aliyekula mwanangu, bal sawalat lakum anfusukum amra, hapa ni njama mmeipanga nyinyi, mmepoteza mwanangu Yusuf na mnasingizia ameliwa na mbwa mwitu. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Tukome hapa insha Allah, tutakuja eleza sabrun jamil katika jalsa nyingine. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.